Level ya maisha ambayo hauna uwezo. Hakuna level ya maisha. Kila level ya maisha mtu alionayo ana uwezo fulani ndani yake. Usije ukajidharau hata siku moja. Pengine nitatumia mfano wa watu wachache hapa na labda utanielewa asubuhi ya leo. Sasa hivi katika marais wa Afrika, miongoni mwa marais wanaopendwa ni pamoja na rais wa Liberia, anaitwa George Weah. Aliingia madarakani mwaka 2018. Huyu jamaa hakuanzia kuwa president wala hakuwa mwanasiasa pase, lakini ni miongoni mwa marais wenye influence dunia nzima. Yaani kama kuna rais wa kimataifa anayeeleweka na kutambulika duniani, dunia nzima inamfahamu huyu jamaa. Kama kuna marais wenye influence ya kujulikana dunia nzima ni George Weah. Sasa niulize why, na mimi nitakwambia kwa nini. Huyu jamaa hakuwa mwanasiasa. Huyu jamaa hakuwa mwanasiasa hata kidogo. Lakini huyu jamaa alikuwa mchezaji wa sport. Alikuwa mchezaji wa mpira. Na alichokifanya George Weah, alicheza mpira, lakini katika kucheza soka aliwahi kuchezea timu tatu. Mimi sio mchezaji sana na sio mshabiki wa mambo ya mpira, lakini angalau nina watoto wangu wanawauliza ulizaga maswali wananiambia. Huyu jamaa amewahi kuchezea AC Milan, amewahi kuchezea Chelsea na amewahi kuchezea Manchester. Kwanza kitendo cha kuhama kutoka klabu moja mpaka klabu nyingine, anawekeza kwenye uwezo. Yaani usikae mahali mpaka watu wakakuchoka, ondoka wakati unahitajika. Are we together? Maanake kuna watu wengine mnakaa mahali unaganda kama sijui kitu gani, yani unaganda kama kupe. Never. You must leave the stage. Sasa akaondoka AC Milan, akaenda Chelsea, akaenda Manchester. Hizi klabu zote tatu ni maarufu sana duniani. Lakini alikuwa anawekeza kwenye uwezo. Aliporudi nyumbani, kwa sababu mpira unakustaafu. Yaani unajua hilo la kustaafu wakati mwingine jamani, mlielewage kuna kustaafu. Sasa muone haya ninyi ambao mna miaka na miaka na nisiseme sana manake kuna wanasiasa ambao hawataki kuachia majimbo. Yaani umeshakaa jimboni mpaka una sasa kama mchezaji wa mpira anaweza akastaafu na miaka 35 na bado akaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha ya kwake. Sasa wewe unashindwa nini kustaafu kwenye hiyo chama, kwenye hizo siasa, kwenye hizo vitu kadhaa ambavyo unaogopa. Ngoja nizungumze hapa kidogo na unielewe sawa sawa. Miaka 35 akaritaya kwenye soka kama ilivyo sheria ya mambo ya mpira na mambo ya sport. Alafu akarudi nchini akawekeza kwenye uwezo, akatengeneza maklabu na training mbalimbali za kutengeneza vijana wanaotaka kufanya soka. Akatengeneza viwanja pale na nini na nini na klabu mbalimbali na academy za michezo. Anawekeza kwenye uwezo. Alafu baada ya hapo akawekeza sasa kwenye uwezo, kwa sababu ili kuwa president unahitaji watu, na leadership it is about influence na kujulikana. Yeye anajulikana na dunia nzima, amechezea timu tatu ambazo zinajulikana na zina ushabiki, na mpira ndio una ushabiki kuliko kitu kingine duniani. Unajua kilichotokea? Alienda kuchukua fomu, alipita kama unasukuma mlevi. Kwa nini? Watu wote wanamfahamu na ana mahaba ya dhati kwenye mioyo ya watu. Watu wanampenda kutoka kwenye soka. Na alijua siasa ni watu, mchezo wa mpira ni watu. Sasa kama una watu, usiondoke kwenye watu, ng'ang'ana na watu, toka ndani ya watu humo humo. Sasa mtapiga makofi wachache. Sasa kuna mambo gani ambayo kimsingi wewe binafsi umewahi kufikiria kwamba mimi nina uwezo katika jambo hili na ninaamua kunyoka nalo? Lakini habari ya kuishi maisha ya Christmas tree, achana na hiyo habari.